Kuu.
Naitwa Krispah.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Umekuja juzi, I was away, I was taking care of a small baby.
Walai.
Nikirudi nasikia kuna mtu anaitwa Ndovu Kuu na unachukua mji, umeuchukua kijiji.
Tunashukuru, tunashukuru. Watu wamependa kazi na tunashukuru.
Nikashangaa huyu jamaa anatoka wapi?
Ametoka tu hizi area tu za hii Nairobi.
Mziki umekuwa ukipiga yani.
Kweli kweli.
Lakini Ndovu ni Kuu ndo imekuja ikalipuka.
Ndio wamejua Ndovu ni Kuu.
Unafikiri ni nini ambayo ilikuwa inakuweka nyuma and wakati ulipowapatia Ndovu ni Kuu uka blow up?
Kwa kweli hamna kitu ilikuwa inaniweka nyuma. Kwa hivyo mimi naamini ilikuwa tu growth. Nilikuwa in the process of learning, alafu vile grace ya Mungu iliona nimeshafikia kiwango sasa. Kwa sababu na vitu zingine ningepewa zamani sasa labda singeweza kuhandle, unajua?
Au kwa sababu Ndovu ni Kuu ulikuja ulitoa ya kwanza, afu Ndovu ni Kuu remix ambayo umefanya kina Khaligraph Jones sasa ndio ikaja ikakutambulisha vizuri.
Kweli kweli kweli. Ndio. Pia hao na contribute sana pia. Kwa so nilitoa ule wimbo pale TikTok ukatrend ukaingia 10 million views. A short 1 minute clip shot by my director Anjeri Photography ambaye bado tunafanya naye mpaka wa leo. Na hiyo ndio ilifanya tukaanza ku reach out na wasanii wengi sasa, na Khaligraph na Boutross waka come through, unaona.
Oh yeah? Were they your friends before?
Boutross kidogo, but Khaligraph nilikuwa namkaribia kwa umbali.
Hiyo ina maana gani? Kwa mkaribia mtu kwa umbali ni gani?
Sai ni Arif manze, sai ni Arif, ni shukran.
Ina mafanikio gani Ndovu ni Kuu?
Ina kwa kweli kunitambulisha kazi yangu mimi, watu kuitambua, hiyo ni jambo moja ambalo yes nimekuwa nikilong for the longest time.
Imekuletea mafanikio gani wewe? Aha.
And definitely yani imenifungulia path for recognition right now as YouTube tunakaribia 100K, tumebakisha 1000 subscribers kuingia 100K YouTube.
Yeah. I saw that. I was shocked.
Yeah, so yani grace tu, nashukuru
Ngoma yenyewe iko na 7.8 million viewers.
kweli kweli.
Unafikiri kupata such numbers nini imecontribute? Kwamba ngoma yenyewe kila mtu alikuwa ameikufia ama ni nini hasa?
Yes, watu walipenda ule wimbo. Actually mimi sijaingia TikTok. Sijai, ilikuwa ngoma yangu ya kwanza, na hata sikuingia TikTok, nilipost tu WhatsApp nikaona ina trend TikTok. So yani
I only have one question.
yes,
Ndovu Kuu ni nini?
ni kitu kuu na ni ndovu kuu akiwa live.
Eh? Maanake Clemo, nimesikiliza mara ya kwanza, nikasikiliza mara ya pili.
Aha. Ndovu ni Kuu.
Ai, mimi nikaona acha nimuulize mwenyewe. Kwani tunaongea kuhusu nini?
Na mbona ndovu?
Bado hujaelewa. Wewe unaona kama ni nini?
Mimi kusema kweli sipendi kuelewa vitu ambavyo sijui. Niambie uko hapa.
Unataka kuambiwa?
Mimi niambiwe.
Ndovu means elephant.
Kabisa.
Kuu means main.
Ndio.
So ni main elephant.
Mbona ndovu?
Mbona ndovu? Juu ndovu ni mnyama aliye mkuu.
Oh.
Watuzungushe, unajua hapo hapo tuko sehemu moja.
Mimi hapa Clemo, watu wamesikiza hiyo ngoma.
Akiwalai. Wewe.
Clemo, unaona kwani kuna kitu kingine tofauti?
Ay, wewe mshaelewa.
Sawa.
Clemo umeelewa mbele yangu?
Akiwalai.
Ndovu ni Kuu.
Akiwalai.
Kwani tunaongea kitu tofauti?
Wewe, ala.
Jamani wasikilizaji wangu wapendwa, njooni hapa kwenye Facebook Live mniambie. Mimi niko clueless. Niambieni anamaanisha nini? So you changed your name after this song hit or what?
Because Ndovu was my producer name. I'm a music producer as well. Mi ndo nimeproduce ule wimbo. Kwa hivyo nikifanya kazi kwa production nilikuwa na
Oh, mwenyewe ndio produce hii kazi yako. Aha.
Nikifanya kazi as a producer for the longest nimekuwa nikijiita Ndovu Kuu. So Krispah ilikuwa alias yangu.
Ah, okay.
Actually, Krispah imederive from majina zangu.
Unaitwa nani kwa majina kamili unaitwa nani?
Chris Tande, which in my mother tongue Tande inamaanisha spark.
Oh, okay.
So watu walikuwa wanaita Chris Sparks. So Chris Sparks, Chris Sparks kwa Krispah. So Krispah bado ni jina langu, ni alias yangu, lakini sasa juu Ndovu ni Kuu inabidi watu jue.
We, inazidi kuwa ninio. Fanya hivi, yuko hapa kwenye studio Ndovu Kuu, come through, muangalie kwenye mtandao pale kwenye Facebook kama unaelewa hiyo Ndovu Kuu, please let me know hapo kwenye hashtag ya MwendeNClemmoKonnect.
Wewe.
Here's a brand new one, inaitwa Tetanus. Alafu kisha you are with a friend of mine.
Aha.
Nilikuona na Brayo, chef pale.
Kwenye ile kitu mnapiga na ile alikuwa yeye ni Otile. Niliwaona TikTok kule. What is that?
Ni kitu tu tuliitoa ya kuchangamsha watu pale.
Hivi na maana kwa hivyo ku freestyle uko vizuri sana.
Naweza piga verse, unajua mziki tunapenda mziki yani.
Na pia mimi nilikuwa pia na best yangu bwana.
Kwa hisho atapiga. Ehe.
Ala.
Ule Foina bwana.
Ala.
Oh, best yako Clemo. Best yako ni nani?
Ala. Ala. Huo sio beshte yako, huo ni beshte yangu.
Mbona kila mtu anamng'ang'ania Foina jamani? We DJ, si best yako pia?
Ala. DJ nilikuwa na beshte yako mgani huyo? Naona inaenda chain.
DJ Ian on the ones and twos. Tuko naye Ndovu Kuu in the building, ladies and gentlemen. Na watu Pamela anatajwa sana.
Ala.
Anatajwa sana kwa nyimbo zako.
Ala.
Kwani Pamela jamani? Ni Pamela yupi huyu kwanza?
Pamela? Pamela hajanjoo kwa Mungu bado.
Aja, oh, manake nilikuwa nakuuliza ni yule yule Pamela Warrington yule. Yule yule Pamela. Manake
Bado hajakuja kwa Mungu huyo.
Na kwani amekusumbua sumbua wewe mwenyewe binafsi?
Amekwama kwa dunia sana.
Na wewe unataka ku
Pamela amekuaktia.
Lakini tuachane naye tu huyo.
Is it a true story? Is it a true story?
Yeah, definitely.
Oh, really?
Kuna demu anaitwa Pamela ama na
Nilikuwa yani nimeshinda nikisema hivyo, alikuwa, lakini saki sipendi kumchomea jina.
Oh, maskini. Oh, upendi kumtumia jina. So ukatumia jina Pamela.
Kumchomea, sipendi kumchomea.
Alidu?
Si character development. Akiwa lai. Akiwa lai.
Akiwa lai. Alikupiga bonge la character development. Mbona hujatueleza siku hizi watu wanaandika mabarua marefu marefu pale kwenye Instagram?
Bonge la. Bonge la.
Eh?
Watu wanafunguka siku hizi.
Mbona unafunguka ndugu yangu, ongea. Ongea ndio ufunguke moyo.
Si ndo nimesema hapa sahi, alinipiga character development lakini nika develop.
Eh. Ukadevelop. Hii lini sasa?
Akiwa lai.
Lini sasa hii?
Tulikuwa na alikuwa demu wangu zamani, so
A childhood, a girlfriend, your first love or what?
zi alikuwa mdemu nilikuwa naona prospects.
Ah.
Alafu akapata ball.
Mayowe.
Vile ulipata.
Mbona inanirudia hii story?
Akiwa lai.
Mbona hii story inanirudia? Mbona hii story imeanza kunikujia jamani? Eh?
Noma.
Alafu kwa hivyo ilikuwa ni prospects, si ati mlikuwa mmeko pamoja.
Tulikuwa like tuna ride na yeye for long, alafu but hivyo vitu zi happen.
Akapata bola msee mwingine. Ni vitu vya kawaida.
Nilikama out nikaona sio mimi peke yangu, kwa hivyo nikajua tuko wengi.
Na unasonga mbele.
Na aki walai.
Hii Nairobi lazima upigwe character development ndio usonge mbele. Kama hujapigwa character development, kama hujapigwa utapigwa, usiogope.
Ala.
Ni muda tu. Sheria na masharti ya Nairobi.
Ama ameshapigwa na sijui.
Ala. Ala.
Ukipigwa character development unajua.
Lazima ujue.
Lazima ujue nimepigwa.
Oh.
Yes, yes, yes. Ama namna gani DJ yule anakaa anapigwa nyingi daily yule. Character development.
Moja tu.
Moja ikakutosha.
Noma.
Kuna lines fulani hivi za kiuchokozi chokozi kwenye ngoma zako. Do you think a lot before you jot down mistari ama inakuwaga vipi?
Mimi sichoko. Mi huenda tu na flow yenye imenipata tu hiyo time yani.
Na ngoma zako sema utayarisha mwenyewe tu.
Mimi hutayarisha na produce, but niko open still kuwork na watu producer wengine.
Manake Clemo nasikiaga pale kwenye studios kitu watu wanaingia zone kwanza, wanaingia kwenye zone. Ndio sasa lines kama hizi ndo zinakuoma.
Zinafahamu.
Zone ndo nini ile?
Zone hiyo moja tu. Sasa mimi mmeninyima kumwambia ile meaning ile neno.
Hapo sawa.
Ni kweli ile kwamba bangi inatembea sana kwenye ma studios ndio muweze kuandika lines kali.
Sio kweli.
Sio ukweli.
Sio kweli.
Mnaandika tu mkiwa sober wenyewe.
Mi mwenyewe I've never smoked.
Why? Really? You've never smoked what?
Ala. Una mambo.
Ni vizuri tuelewane tunaongea kuhusu nini?
Tungie taarifa au sio?
Hauvuti bangi kwa hiyo.
Sivuti hiyo.
Oh, pombe ile unakunywa.
Piga kiasi tu.
Kiasi. Kiasi yake.
Muhimu ni muhimu.
Clemo. Umeongea zone ya Clemo sasa.
Love it, I love it, I love it.
Kwa screen hamuwezi ni
Inaitwa Tetanus. Yes, brand new ya Ndovu Kuu
Aki walai.
si anaitwa kwa mboka soma mboka
in the building, ladies and gentlemen. Hot this one.
Sana.
Very well.
Tetanus hiyo.
Hmm?
Aki walai.
Tetanus hiyo.
Yeah, Tetanus.
Ah.
Tuna sasa tumetoka kwa
Hapo ndo amesema kwa mboga kuna mboga.
Niko na dem Kisii anaitwa Kwamboka nini?
tueleze akoje?
Sio moja tu.
Ala.
Eh?
hivyo ndio tulitoka
Ndo ma ex can see vile nimeomoka.
Hey.
bino na ringa
Ay, urahisi vipi?
Aki walai.
Urahisi unapenda kutumia mstari akiwa lai.
Aki walai.
Ehe.
Mbona?
Kivipi kwa nini kwa nini?
hate kekalas
Nimeweza kutumia hiyo sana, yani imekuwa ni catchphrase.
Mm. Okay.
Ndo Ndovu ni Kuu Studios ilikuwepo ama ndo umeanza juzi?
Aki walai. Ilikuwepo but location ndo tumechange. We changed our offices. So sahii tuko na new studios at hapa Kilimani, hapo next to LEC Plaza, hapo next to House of Leather.
Mm. Yeah.
Ndovu Kuu Studios nilifungua about 2 weeks ago hivi.
Mm.
Yeah, so recordings, kama wewe ni msanii na unataka ile quality sound, sio?
Mm.
You know, the place to be ni hapo.
Oh.
Tuliona pia ukifanya, niliona ukifanya kazi na Foina, lakini kazi yenyewe pia kwa kuwa kuna ukaribu fulani, ukaribu mwingi sana na yeye.
Hivyo ndo na treat clients wangu.
Ah.
Jaribu uwe client Clemo.
Aki walai.
Clemo hata akikuja pia atatreatiwa hivyo.
Ah.
Ah, ni maswali tu tunauliza. Angalia how you feeling the jam.
Aki walai.
Ingia kwenye Minico Live on Facebook. Are you loving it?
Likewise.
Ingia kwenye Twitter #MwendeNClemmoKonnect.
Yes.
Utuambie unaifeel vipi Tetanus. Maanake muda usiokuwa mrefu tunamwangushia beat pale, jamaa na flow.
Anapiga freestyle anachana tu.
Yes. Zile comments zote ambazo zitakuwa zinakuja. Clemo, unaziona upande wako?
Cheki wana tu ana show love, anajiita Matthew Moro anasema yego.
Mm. Mm.
Komboka kuna mboga, hiyo ndo mstari ambaye ameushika.
Uh-huh.
Ayub Kosa anasema twende hivyo hivyo, umetisha sana, anasema hivyo.
Uh-huh.
Mwingine anajiita nani anasema ndovu ni kuu, niulize msee asikamie hivyo atoe hit nyingine jamani. Au anasema utoe hit nyingine kama ndovu ni kuu.
Uh-huh. Uh-huh.
Alafu anajiita nani Dance Kiptoo pia anasema kazi nzuri.
Oh yeah. Alafu msemo mwingine wa hiyo that one. Hiyo.
Aki walai.
Utasumbua.
Alafu jamaa mmoja hapa anauliza ulisomea KU?
Official anasemaje?
Allah.
Kwa sababu anasema unaimba vitu za ukweli zinafanyika pale.
Issue kubwa ilitokea na ngoma.
Allah.
Issue ilitokea na ile ngoma ya Ndovu
Allah.
Ni kuu.
Ni Kuu. Ndo ukataja KU mle ndani. Kukatokea majamaa wakasema kwamba wanahisi umeharibia shule sifa.
Ni jamaa hao ni watu wachache, ni ile media iliwapea ile tunaseme kiki, unaona?
Mm. Mm.
Kwa sababu majority of the people of that particular institution unaongelea ni fans wangu kabisa.
Mm. Mm.
Yani wale watu wachache walikuwa wanafanya malicious activity au tulideal nao.
Mm. Manake ilikuwa ni issue ambayo ilipeleka paka ngoma kutoka kwenye YouTube ama ilikuwa si hiyo?
Sio hiyo issue, ni wale malicious activity, watu fulani wawili walikuwa na malicious activities, but
Uh-huh. Uh-huh. So what happened to that situation?
tuli institute legal proceedings, na ngoma wimbo wetu ukarudishwa YouTube.
Uh-huh. So ushaienda kuperform KU tangu hiyo maneno ishe?
Nimeenda interviews mbili, kwa wako na TV yao,
Mhm. Ah, kwa ile station yao ya TV. Okay. Bado show hujapiga pale. Watu wa KU najua wanasikiza hii show.
wow, aki walai.
Watu wa KU mnasikiza hii show.
Tufanye mambo, tufanye the thing.
Basi ndo hivyo sasa. Jamaa ndo huyu, hauna noma nao, sio?
Aki walai. Ai, saa ngapi? Tangu lini?
Kwa nini?
Ai, kwa nini?
For what?
Haifai.
Sawa, good. Sawa, sawa producer.
Yeah.
So does this mean kwamba unatumia studio yako wewe mwenyewe kucheza cheza na maneno kama hivi, ama hizi huwa unazitengeza saa ngapi?
Yeah, mi nikiwa pale studio na vibe tu, yeah.
Mm. Mm.
Niko studio nafanya na record wasanii bado time yangu.
Wasanii gani umefanya nao kazi sasa hivi?
Sasa hivi nimefanya kazi na Frasha, nafanya na Mandi pia.
Mhm. Mhm.
Kuna shughuli inakuja na Brida.
Mm.
Watu na wasanii sasa wengine ambao wako kule wana underground.
Kwa mfano huyo Brian ambaye nimesema, mlikuwa mnafanya nini? Kwa sababu mlifanya, wewe ulikuwa Nyashinski, alafu yeye alikuwa anafanya kama Otile.
Ile ni Chef Brian ule amekuwa stylist wangu for the longest.
Mlifanya kwa hiyo beat ya Candy Shop. Mhm.
Na ni chef pia, anafanya mambo kupika.
Ah.
Yeye Fanyia style. So alikuja pale studio, nikamwambia niko na kitu hii na naona hii damu yako ni ya Otile. Yes, tupige hiyo shughuli na ikatokea, yeah.
Okay. All right. So let's talk about now, here you are. Sasa hivi wewe wa moto, tunasema kwenye Kiswahili wa moto. Wa moto ina maana kwamba unauzika. Mipango ni gani? Tetanus is here, is good.
Yes.
It's good, I can tell you. Mimi mziki mbaya nakwambia mbaya.
Ala.
Mzuri nakwambia mzuri.
Hapo sawa.
Yes. So what else?
Shukran.
What else?
Shukran. So definitely tuko na solid, nimekuwa nikifanya collabos na watu katika hii period na thank God zimefanya poa zote. Na kwa sasa ndo tumerudi kwa projects zangu kwa channel yangu. So tumesema as we're getting to 100K subscribers, we're doing two projects, and the first visual itakuwa ya Tetanus.
Okay. Inatoka lini?
So naona vile namba zinaenda, naona itabidi tumeachilia hii wiki inakuja.
Okay, have you read, umeshoot tayari?
Yeah, tumeshoot, ni inapigwa na the editing pale na director.
Okay. Okay, kwa hivyo Tetanus visual inakuja.
Sasa tufike 100K subscribers on YouTube, au sio?
Waambie basi waende wapi sahi sahi?
Ndovu Kuu on YouTube, Ndovu Kuu on Instagram, Ndovu Kuu on Facebook, Ndovu Kuu on TikTok, akiwalaya pale Twitter pia.
Wale mademu mlikuwa mnataka vindovu, amesema ule msichana amesemaje? Tundovu tukuu ndio muda wenu huu. Endeni mumsupport jamaa hapo kwenye YouTube.
Akiwalai.
He's at 99. We're a big show, you guys.
Yo, 100K hata
Mfikisheni 100K.
Mara hiyo faster faster.
tupite.
Yes, enda kwenye YouTube Ndovu Kuu, niko hapo na monitor, acha ni monitor. Unajua hapa tunafanya na kutenda. Kile moja na watu wako walifika ngapi? Ilifanyaje? Haikuenda kokote. Huko umeniona vizuri unajua.
Ala.
Acha nipambane na hali yangu.
Unajua mention inataka mara kadhaa. Mention inataka mara kadhaa. Aya, sawa sawa. Tell people how they can follow you on social media before tufungue line uongee nao.
Definitely. So on social media, my social medias on Instagram is ndovu_kuu. On YouTube pale msubscribe ni free, Ndovu Kuu on YouTube. On Facebook Ndovu Kuu Official. On Twitter ndovu_kuu, TikTok Ndovu Kuu, au sio?
Ile jina lako lingine ushachana nalo kabisa sasa.
Gani lile?
Ni ulikuwa unasema
Keswa.
Unaona hata wewe hujui. We, unajua Ndovu Kuu akiwalai.
So your Krispah is gone with the wind.
Ni alias tu yangu. Ule msana nijua hivyo siwezi mkata.